Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na Mungu kwa kusali sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo deni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Ni vingi, vyote vina siri za ufalme, na nyakati hizi tulizo nazo ndizo nyakati zilizotabiriwa kwamba injili itaenea kila taifa, ndipo ule mwisho utakapokuja. Leo tutajifunza siri tano za Yesu Kristo katika Injili ya Yohana sura ya kwanza. Tutaanza na siri ya kwanza. Siri ya Yesu kuwa neno na Mungu na kuvaa mwili wa kibinadamu. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 18. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu, naomba unifuatilie. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu, ndiye Yesu Kristo. Alikuwako ulimwengu, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Yesu Kristo. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Yesu Kristo. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Mimi na wewe unayemwamini Yesu Kristo, uliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu, yani kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hapa ndipo penyewe pa neno. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yesu Kristo, huyo ndiye neno. Yohana alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Yohana yeye anatushuhudia. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Nini cha kujifunza kwenye siri ya kwanza kabisa? Kwamba siri ya Yesu kuwa neno, kuwa Mungu na kufanyika mwili, akawa vaa mwili kama wangu. Cha kwanza, kila kitu unachokiona leo kwa macho kilianza na roho, baadaye neno, na baadaye umbo la kitu kikatokea. Ndicho tunachothibitishwa leo.
Kama jinsi tulivyosema hapo, naye neno alivaa mwili akawa na mwili kama wangu, tukauona utukufu wa Mungu kupitia yule neno aliyenena kipindi cha Torati ya Musa. Alifanyika sasa akavaa mwili, na huo mwili alivaa ni Yesu Kristo, Mwokozi wa wanadamu wenye dhambi ulimwenguni. Kitu kingine cha pili, neno lolote ulitamkalo ni Mungu. Hapa watu wengi hawaelewi, na hapa ndipo palipobeba nguvu ya Mungu. Neno lote unalolitamka ujue ni Mungu, kwa sababu vyote vilifanyika kwake. Unajua Mungu ametupa mamlaka kwa kutumia vinywa, manake neno lolote unalolitamka wewe unamtamka Mungu mwenyewe. Lakini kitu cha tatu, kumbe Yesu ni neno na ni Mungu pia, na aliuvaa mwili akafanyika mwili, tukamwona Mungu kupitia Yesu huyu, Yesu anayehubiriwa juu ya mataifa yote. Unaona, kama unamwamini Mungu, unamwamini Yesu, kwa sababu Yesu ni Mungu. Yaani wewe automatic ukimwamini Mungu, maana hakuna mtu aliyemuona Mungu bali wale tuliyemuona Mungu kupitia Yesu Kristo. Kama unamwamini Mungu, maana yake unamwamini Yesu Kristo. Unaona, isipokuwa kuna neno la Yesu Kristo la uzima ndilo litakalo kufanya upate kumwona Mungu macho kwa macho, na hilo neno alilolileta Yesu Kristo ni Injili nne takatifu ambazo tunajifunza leo, na hii ni Injili ya nne ya Yohana aliyependwa sana na Yesu Kristo, mwanafunzi wa Yesu ambaye amepata maono mengi ambayo tutayashuhudia mbele ya kitabu kitakatifu hiki chenye vitabu 66. Siri ya pili, Yesu ashuhudiwa na Yohana Mbatizaji kwamba ndiye Masihi aliyenenwa na Torati zote. Yohana sura ya kwanza mstari wa 19 hadi wa 28. Nitasoma kwa msaada wa Mungu, naomba unifuatilie na wewe uwe pamoja nami katika sikio lako ili tupate kuelewa. Na huu ndio ushuhuda wake Yohana Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nani basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Yohana huyo. Basi wakamwambia, u nani? Tuambie majibu wale waliotupeleka, wanenaje juu ya nafsi yako? Wanamuuliza Yohana Mbatizaji, bado wanataka wafahamu, maana kama walikamatwa na nguvu ya Mungu ikawapa siri hii, japo hawakuenda kwenye targeti. Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe siye Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana akawajibu akasema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania ng'ambo ya Yordani, alikuwako Yohana akibatiza. Nini cha kujifunza hapa, mwana wa Mungu unayemwelewa Yesu Kristo na funuo zake pamoja na neno lake aliloliachilia katika kitabu kitakatifu cha Biblia takatifu ambalo tunalisoma kupitia maandiko matakatifu haya? Yesu ndiye mpakwa mafuta Mwokozi na mfalme wa ulimwengu. Huyu ndiye Yesu ambaye tunahubiri injili yake, aliyetupa pawa, nguvu ya kunena sawasawa na jinsi yeye ambavyo angepaswa anene. Tumefanyika kuwa wana, tukabatizwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tukapata kuzaliwa upya, tukapata mamlaka na pawa ya kimungu, ndiyo inayotupa sisi tuongee kwa ujasiri tukizishuhudia nguvu za Mungu na matendo makuu ya Mungu kupitia Yesu Kristo. Lakini kitu cha kingine, Yohana ni Eliya wa Agano Jipya aliyetabiriwa, aliyenenwa na kitabu cha Malaki. Yohana hakujikweza, kama tu jinsi Yesu alivyowahi kufundisha, uendapo kwenye harusi usiende ukakaa kwenye kiti cha mbele, ili ajapo bwana harusi akakutoa na ikawa aibu mbele ya watu. Yohana yeye alisema, mimi si Eliya, mimi ni mtu aliaye nyikani. Maana yake alikuwa analia nyikani. Maana Yohana maisha yake yote amekuwa nyikani ya kila asali na nzige. Maana yake alikuwa anahubiri, anatangaza injili ya Yesu na kusafisha njia ili watu watubu na kurejea kwa Mungu na kuzirudisha nyoyo za wababa ziwaelekee watoto na watoto wawaelekee wababa. Lakini hata sasa Yesu Kristo bado anasafishiwa njia na Eliya katika ulimwengu wa roho kupitia maandiko haya, akiwaambia wababa wazielekeze nyoyo kwa watoto wao na watoto waelekeze nyoyo kwa baba zao, ili Yesu atakapokuja akute njia iko safi na apate kutuokoa watu wengi, kama neno lake lilivyoona na kutabiri kwamba mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Na ndio sisi na wengine na wengine unaowasikia tunafanya kazi ya Mungu ili kujenga ufalme wa Mungu na kuziokoa roho, ili siku ya mwisho tupate kuurithi ufalme wa Mungu na kutawala pamoja na Yesu Kristo. Siri ya tatu, Yesu ni mfano wa mwanakondoo wa sadaka ya ondoleo la dhambi zetu. Yohana 1 mstari wa 29 hadi 34. Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu, wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake, wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Nini cha kujifunza hapa? Ushuhuda wa Yohana Mbatizaji, ananena mwenyewe sauti ya sauti aliyaye nyikani. Yohana yu hai mpaka sasa hivi kupitia neno lake na katika ulimwengu wa roho, maana alipokufa, alipokatwa na Herode, aliteka mamlaka yote ya giza, kwa sababu alikufa katika neema akitetea haki ya Mungu na ufalme wake. Kwa hiyo hapa sasa tuna Yohana ambaye ananena kupitia kinywa changu mimi kama chombo ili kutufahamisha na kutengeneza njia ya Bwana pindi Yesu ajapo katika ulimwengu huu kuja kunyakua wateule wake, akute njia iko safi imenyoka kama jinsi Yohana alivyoitengeneza, na mpaka sasa Yohana anatengeneza kupitia neno hili tunalolisoma. Kitu kingine cha kujifunza, Yesu ndiye aliyetuokoa sisi na dhambi zetu. Hayupo mwingine zaidi ya Yesu, maana hayupo mwingine zaidi ya Yesu Mwokozi wa maisha yetu. Maana hata Mungu muumbaji wa mbingu na ardhi, wakati tunaokolewa na Yesu kwenye msalaba, Yesu Kristo kama yeye alivyoandikiwa kwenye kitabu cha Torati, Mungu alikuwa ndani ya Yesu. Maana yake tukimwona Yesu tumemwona Mungu. Ndicho kinachoambiwa kwamba hakuna mwingine mwokozi wa dhambi zetu. Tukimwona Yesu tumemwona Mungu, hayupo nje mwingine ambaye anaweza akatuokoa na dhambi zetu. Siri ya nne, wanafunzi wa kwanza kuitwa na Yesu.
Yohana 1 mstari wa 35 hadi 42. Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu akageuka akawaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Walipojua siri kwamba huyu ndio Masihi aliyetabiriwa, naona akawaambia, njoni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafasiri yake Petro au jiwe. Nini cha kujifunza katika siri hii ya wanafunzi wa kwanza kuitwa na Yesu? Kama we ni msomaji mzuri katika Biblia Takatifu, hata kwenye kitabu cha Mathayo, mwanafunzi pia wa Yesu, Injili imeweka wazi sana. Wanafunzi wa kwanza kuitwa na Yesu Kristo walikuwa ni wanne. Hapa Biblia haijaweka wazi, lakini kama we ni msomaji mzuri, majibu yamo ndani ya Biblia. Unaona? Kwa hiyo Petro, Simoni, Andrea na Yohana na Yakobo ndio wanafunzi wa kwanza, lakini hapa waliona ushuhuda kutoka kwa Yohana, wakajua kumbe Masihi ndiyo huyu. Maana yake ni nini? Hapa Biblia pia inatufundisha Simoni, Andrea walikuwa pia wanafunzi wa Yohana. Baada ya kumjua Masihi, wakajua huyu ndiye aliyeandikiwa na ndiye habari zilizohubiriwa na huyu Yohana Mbatizaji, kumbe ni huyu. Wakahamia ng'ambo, wakaenda kutawala na Yesu Kristo, na mpaka sasa wako kwenye kiti cha enzi wakitawala na Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho, wakiachilia neema duniani hapa. Tunapata kuishi, tunapata kula, tunapata kupumua, tunapata kila kitu ambacho kimepangwa katika dunia hii, tukipate wana wa Mungu halali kabisa katika uumbaji wa Mungu Baba. Siri nyingine ambayo tunaipata kwa Yohana hapa, watumishi wa Mungu tumuige Yohana. Yohana aliulizwa mara nyingi sana, lakini akakana akasema mimi siye. Leo hii watumishi wengi wa manabii wengi wa kuzimu ambao Roho wa Mungu bado hajawakata fikra vizuri, wakiulizwa matendo makuu wako tayari kumponda mwenzake, wako tayari kumnenea mabaya mwenzake na kumsema vibaya na kutoa siri zake ili kumchafua. Ujue jambo moja, unapomchafua mtumishi wa Mungu unamchafua Yesu Kristo. Maanake unatoa siri za Yesu Kristo, unatoa siri za ufalme wa Mungu. Wewe ambaye ni mwana wa Mungu halali, uonapo mwana wa Mungu unamshuhudia matendo mabaya mbele ya watu, unamchafua. Maanake unapomchafua unadhoofisha nguvu ya Yesu Kristo iliyowekwa ndani yake. Wasimwamini yule, na wasipomwamini yule, maanake hawamwamini Yesu Kristo. Madhara yake utalijibu hilo siku ya mwisho, utalitolea hesabu hilo neno. Tunashauriwa hivi: mimi unionapo nimeanguka, wewe nikuonapo umeanguka na ni mtumishi, nikae nikuombee, nikuombee. Kukuombea kwangu nyumbani ni sawa na kuushika mti na kuutikisa hivi, unadondosha matunda. Kudondosha matunda pale, maana yake sitayachoma na kuyachubua. Ninapoyachoma matunda kwa kutumia mti ni sawa na kuyachoma kwa maneno, yatashuka matunda yana jeraha. Madhara yake lile tunda litashuka ndio, lakini lina jeraha. Nani atakaliponya lile jeraha? Hayupo, kwa sababu tayari limeshatoka kwenye asili. Lakini tunda likitoka likadondoka kwenye mchanga kwa kutikiswa, litashuka salama na kila mtu atafurahia utukufu wake. Siri ya tano, Yesu amuita Filipo kuwa mwanafunzi wake. Yohana sura ya kwanza mstari wa 43 hadi 51. Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, Laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli anashuhudia. Nathanaeli akamwambia nani? Yesu mwenyewe, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini, nilikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiye mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Yesu akamwambia hivyo. Akamwambia, amini amini nakwambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Nini cha kujifunza hapa? Yesu Kristo anatuthibitishia kwamba yeye ndiye aliyenenwa katika kitabu kitakatifu kwamba ndiye ajaye kuja kutuokoa wanadamu. Yesu Kristo ni mwana-kondoo pia, na sauti ya kondoo zake anazisikia, lakini hata kondoo waisikia sauti ya mchungaji wao. Maana yake ni nini? Kondoo ni mimi na wewe tunayemwamini Yesu Kristo, lakini kondoo hawa wanaisikia sauti yake, wakiisikia wanamwelewa. Unajua kuna jambo moja, mahubiri haya nayo yatoa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wale kondoo wa Mungu wanaisikia na kukiri na kusema ndiye huyu Mungu aliyeniumba akanipa pumzi naishi. Lakini wale ambao sio kondoo wa Yesu Kristo, hii sauti wanaipinga na wanaona kama ni mauzauza. Ndivyo ilivyo siri ya ufalme. Hapa tunavyoona huyu Nathanaeli alikuwa haamini, lakini alipomwona akakiri ndiye, unaona. Lakini alipotamka Yesu pia akamjua huyu ni yeye kweli. Manake sauti zinatambulikana katika ulimwengu wa roho na kujuana na zinakutana. Ndivyo ilivyo hata mtu akitaka kuoa mwanamke ambaye Mungu amekupangia utamuoa, mwanaume ambaye Mungu amekupangia atakuoa. Mkikutana mara ya kwanza lazima mshtuko wa roho, roho lazima ipasuke, na hapo lazima mtapendana kwa dhati mpaka mwisho, kama shetani hata faulu kuharibu uchumba wenu. Kwa hiyo roho ndiye anavyotambulikana kwa watu wake. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, nchi yangu. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.